Niende moja kwa moja kwenye mada. Je, Watanganyika tuko sawa na ardhi yetu kuwa ya muungano? Mi nadhani Watanganyika wanapaswa kwanza wapate darasa, na wameshapata darasa kutoka kwa Mheshimiwa Lissu kwamba ikoje na muungano. Je, swala la ardhi liko kwenye muungano? Nijaribu kuangalia Damaria, swala la ardhi haliko kwenye muungano. Kwa swala hilo unashindwa kuelewa kwa nini Mzanzibari ana haki ya kumiliki ardhi Tanganyika, alafu Zanzibar Tanganyika hana uhalali wa kumiliki ardhi. Kwa unaona ni kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa katiba yenyewe na Watanganyika wa kudharauliwa, na pengine pia Watanganyika kujidharau, kwa maana ya kujizika Tanganyika ya kuona haya ya kujivunia kwa Watanganyika. Pia Watanzania, Watanganyika kwa ujumla hawaelewi kwamba huu muungano ukoje. Wao kwa asilimia let's say ni hawaelewi kwamba huu muungano ni nini, na ndio maana jina Tanganyika limezikwa na huu muungano. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Lissu anatoa darasa na watu wameanza kuelewa, na ndio maana makundi mengi yameibuka sana kumshambulia Lissu, lakini uzuri ni kwamba wanamshambulia Lissu kwa mambo tu, kwa maneno, kwa sababu unajua hawana fact. Wangekuwa na fact, Lissu angekuwa na hoja ya kujibu, lakini sasa zile Lissu yeye anasema fact, wao wanakuja na defense mechanism ambayo haina maana yoyote. Kwa hiyo mimi naona kwamba hatuko sawa kwamba swala la ardhi ya Tanganyika liwe kwenye swala la muungano na halipo kwanza. Kwa hiyo yani hatuko sawa, na ardhi ya Tanganyika inachezewa kwa mambo mengi sana. Kwa mfano tu Lissu alisema kwamba Mzanzibari ana ardhi za Tanganyika, watu waliongea sana. Sasa kwamba mama Samia kwani anatokea Mbeya, anatokea Arusha au anatokea Tanga? Hatokei Longido wala hatokei Ngorongoro, anatokea Kizimkazi. Sasa hoja ni nini pale bishaniwa ni nini? Sasa hoja ni watu wanabishania? Mtu ni Mzanzibari na anajivunia kuwa Mzanzibari. What the issue there? Naona kwamba ni ule uchawa tu na watu kutafuta njia ya kulinda maslahi yao binafsi. Kwa mfano tu ardhi ya Ngorongoro aliyokuja kuleta mgogoro, aliingia tu mapema na akafanya mambo mengi ambayo hayana maana yoyote, kwa sababu watu wa Ngorongoro wako pale miaka nenda rudi, sasa nikasema karne kwa karne watu walikuwa kule. Sasa unakuja unabariki kuwaondoa watu ambao wako kwenye ardhi yao ya asili, unaenda kuwatafutia ardhi nyingine ambayo kwa uelewa tu mdogo au kwa utaratibu tu hujajibu, kwa sababu wale ambao unawapelekea hujawashirikisha. Kwa hiyo pale kuna mgogoro, unaenda tena kuleta mgogoro ambao haitaisha, kwa sababu wewe huwezi ukaniletea mtu unaniletea, yani unamtoa mtu Tanga unamleta Ngorongoro, alafu huku niambia kwamba kuna mtu unamleta hivi, unafikiri nani atakubali ardhi yake yani ingiliwe hivi hivi? Kwa hiyo unaona kwamba ile ni uhuni ambao umetendeka, na mimi naona kwamba hizi hela ambazo zinatolewa na international organization, hebu wabani hizi pesa, kwa sababu ndo zinatumika kuwaumiza wananchi wa Tanganyika, hasa hasa jamii ya Kimasai. Damaria, uliongelea ile gesi nani hewa ukaa hapa mpaka sasa hivi na hiyo issue inaendelea, na nasikitika kwamba sijui kama nilishaongea kwamba misitu mitatu, yani misitu kwa maana milima mitatu, milima tatu huko wilaya Longido Ikiwemo milima ya Longido, ikiwemo milima ya Ketumbeine na milima Gelai.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kunipa hii fursa ya leo kuweza.
Madiwani wameuza kwa milioni 30. Yaani kwa maana milima moja inauzwa, can you imagine? Yaani wanauza kwa North Kilombero ambayo miliki ni mdogo wake Rose imekuja ikanunua hizo milima au wakapangishiwa, na mkataba wenyewe ni wa hovyo kwa sababu milima zina GN number. Kwa naweza nikasoma kwamba msitu wa Longido ina GN 372/11 ya 1958. Msitu pia wa Gelai ina namba 87 1988 na msitu wa Ketumbeine ina GN namba 306/26 ya 1958. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi milima zilishakuwa chini ya halmashauri. Sasa inakuja jambo kwamba hizi milima kwa sababu iko chini ya halmashauri, hii kampuni ni kampuni ambayo ina pesa na ni kampuni ya uwindaji. Kwa hiyo ili tupate hii fursa ya hewa ukaa, sisi tuwe intermediate kwamba hii kampuni ya Mwarabu, ya huo Mwarabu ambao ulisema kwamba ni sijui ni familia ya huo mfalme wa Dubai. Wao wanachosema kwamba yani walicho wao, mimi kwa nilivyoona kwamba hao Akram Aziz wao, yeye alichoona ni kwamba yeye atakuwa huyu akija sasa akitaka kuwekeza kwenye hiyo hewa ukaa, yeye ndiye atakuwa anamuuzia na sio halmashauri. The worst part of it ni kwamba hawa wameingia mkataba hovyo ambao hata vipengele ukisoma hazieleweki. Ukisoma kwamba ile duration sasa wao wameandika 15, sasa hujui kwamba ni decades, hujui kwamba ni centuries, hujui kwamba ni miaka au hujui, yani huwezi ukajua, yani mkataba wa hovyo kabisa. Kwa hiyo duration yenyewe haijakaa sawa. Sasa na ingine ni kwamba hawajawashirikisha wananchi. Mimi niliingia sana mgogoro na hapo halmashauri, mtu anajibu kirahisi tu, anasema wana vijiji wala sio hawahusiki na misitu, wale ni majirani tu. Sasa nashindwa kuelewa kwamba ni mwanasheria gani, alafu mbaya zaidi ni Mmasai, alafu ni mzaliwa wa Longido. Hivi mimi nashindwa kuelewa kwamba hii kuna watu aina gani, kwa sababu kama una uchungu na ndugu zako sijui utakuwa sana uchungu na nini. Kwa hiyo dada Maria, ardhi ya Tanganyika, mimi naona kwamba Watanganyika wenyewe ndio waamke, kwa sababu darasa linatolewa na darasa huru, ulipii chochote, waweza popote, ilimradi una simu janja Lissu na bando lako. Kwa kweli Lissu atakupa darasa, ukiingia tu utaona kwamba Lissu anatoa darasa. Kwa hiyo Watanganyika waamke, wapigania ardhi yao, wafanye mambo yao ambayo ya Kitanganyika na si muungano. Mambo ya muungano hatuwezi kusema kwamba tumeungana wakati Zanzibar wao wana katiba yao, na katiba ya Zanzibar inasema kwamba wao ni Wazanzibari, na katiba yetu hii ya Tanzania ibara ya 64 ni kwamba inasema sheria zote za Tanzania, yani kwa maana ya Tanganyika bara, yani Tanzania bara kwa maana ya Tanganyika, lazima zifuate katiba, isipokuwa tu sheria zinazotungwa Zanzibar, au isipokuwa tu yani haitaingilia hii, haita apply kwenye nini, kwenye constitution ya Zanzibar. Sasa hapo kuna muungano gani? Yaani kwamba sisi tuna be bound na constitution ya Tanzania hii ya 77, lakini wao wana be bound na constitution yao wenyewe.
Sisi sasa, yani hii ni nini? Yani unaona kwamba kuna ubaguzi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ardhi yetu nafikiri tutafute katiba mpya, ardhi yetu ibaki kwa Watanganyika. Dada Maria, nafikiri nimalizie tu kwamba Watanzania tuamke, tupambane, tupate katiba mpya. Yaani katiba mpya ndio kila kitu, na nilikuwa naomba kwamba kuna mtu nafikiri, ngoja niangalie kama nitaweza kumleta aelezee mambo ya Kia, kwa sababu ni mwananchi wa Kia, ili yeye ndiye ana detail zaidi ya huko Kia. Ngoja nipambane kumleta Dada Maria. Asante sana.